Mtazamaji wa Tanzania Habari, ni katika mlima huu ndipo yalipo makaburi ya watemi zaidi ya 116 ambao kwa nyakati tofauti wamekuwa ni watemi wa eneo hili la Mwanza. Hili ni shimo lakini si handaki. Ni mahali ambapo mmoja kati ya watemi hawa waliozikwa hapa alizikwa akiwa amekaa kwenye kiti chake cha kitemi. Lakini kwa kuwa binadamu tunaongozwa na kujaribu majaribio, watu wakafika hatua ya kwenda kuchimba shimo hili kujua pengine kuna mali iliyosahaulika hapa na watawala wa kikoloni, lakini kumbe walichokiambua ni mifupa ya mtemi aliyezikwa hapa. Lakini pamoja na kwamba mandhari ya eneo hili ni mandhari pekee na ya kuvutia, bado baadhi ya watu wamevamia eneo hili na kufanya makazi ama ujenzi wa kiwanda. Ukoo huu wa kitemi unaiomba serikali kuingilia kati mtu aliyewekeza hapa ili aweze kuondoka na kuliachia eneo hili, kwa kuwa ni eneo maalum kwa historia na kumbukumbu kwa vizazi vilivyopo na vizazi vijavyo. Ni eneo la kuvutia haswa. Ukiangalia mandhari ya ziwa, ni ziwa pekee la Victoria ambako watemi hawa wanapaswa kuachwa wakapumzika, lakini badala yake watu wanaendelea kuvamia. Serikali inachukua maamuzi gani dhidi ya mtu aliyewekeza hapa akiwa anatajwa kufukia makaburi yasiyopungua 6 katika eneo hili?
Mimi hapa naitwa Mtemi Baliza au unavyofahamika Adamu Lukona Baliehele, mtoto wa Mtemi Baliehele. Hili hapa tuliposimama, hili ni kaburi la Mtemi Makongoro. Manake watu wa zamani walikuwa wanazikwa kwenye mapango, wanahifadhiwa kwenye mapango kama mila inavyotaka. Sisi tumeambiwa na wazee wetu, tumeonyeshwa maeneo haya na sisi tunaendelea kuyaenzi. Sasa imefikia sehemu sasa tunajengelea vijumba kusudi yaendelee kuenziwa na wale watakaotufuata nyuma yetu.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa sisi Wasukuma tumempa jina la Hangaya.
Hangaya.
Tunamshukuru sana kwa kujali mila na desturi, na ambayo mpaka sasa na sisi tuko nyuma yake tukiendeleza historia na makumbusho na kuweka kumbukumbu zilizo sahihi kwa vizazi vijavyo, kwa sababu Chifu Hangaya ametupa morali sana sisi. Zamani sisi machifu hapa katikati tulizalaulika sana, lakini sasa hivi imefikia wakati tunataka kuyahenzi kumbukumbu za utawala zilizopita, kwa sababu hata hizi tawala zilizopo leo kwa baada ya miaka 100 itakuwa ni historia. Kwa hiyo ni lazima tuenzi, lakini kuna watu ambao wengine wanatokea na kupuuza. Mtu anafikia hatua ya kujenga juu ya kaburi la wazazi wa watu. Hiyo ni dharau kubwa sana.
Mtemi Makongoro ametawala mwaka 1706.
Hadi mwaka gani?
Alitawala miaka sita. Alitawala miaka sita.
Pengine katika utawala wake alikuwa ni mtawala wa eneo gani kwa Mwanza hapa ya zamani?
Kipindi kile alipokuwa anatawala yeye, ina maana alikuwa anatawala hii Mwanza yote. Hii Mwanza yote, Mwanza ya Wasukuma yote alikuwa anatawala yeye, Mwanza yote. Ili eneo la Buchweka wamezikwa machifu wengi, lakini nitajaribu kutaja wachache. Nitaanza na Chifu Nyamilonda, Nyamilonda Nyarukuru. Wa pili mwanae Muhaya, Muhaya wa pili. Wa tatu Nyamilonda tena. Wa nne anaitwa Nkurwabili. Wa tano anaitwa Seme. Wa sita anaitwa Ntale.
Wa nane anaitwa Muhaya, tena Muhaya wa tatu. Wa tisa Mtemi Lukona. Wa 10 Msabila. 11 Ikingo. 12 anaitwa Isaganga. 13 anaitwa namba 13 anaitwa Mtemi Mwinula. Baada ya hapo ndo mtemi mwenye kaburi hili Makongoro.
Hili eneo mnaloliona hapa, hili ni kaburi ambalo chifu wa kwanza Muhaya alivyokufa alikuja kukalishwa hapa, na juu yake waliweka majabari ya mawe. Kama kule tulivyokuwa tukiangalia, unakuta sehemu nyingine bado hajafungua, lakini watu walifikiria kuwa hapa kuna amana labda ambazo zimeachwa na wakoloni. Kwa hiyo watu wamekuja wamevunja miamba wakitegemea kuwa wangeweza kupata kitu chochote, lakini matokeo yake waliambulia mifupa tu. Kwa hiyo hili ni kaburi la Chifu Muhaya na alikuwa amezikwa akiwa amekaa. Kwa hiyo historia kama hii tukiiacha inapotea, hata vizazi na vizazi tutashindwa kulisiana. Kwa hiyo tumeonelea tuanze sasa kuyatambua na kuweka alama ambayo kesho na kesho kutwa haya makaburi na historia yetu iweze kudumu na kuishi vizazi na vizazi vijavyo.
Labda kama mwana ukoo wa ukoo huu wa Kitemi au wa Kichifu, unaweza kutueleza mlima huu kwa jumla yake, watu wote machifu wote waliozikwa hapa wanafikia idadi kiasi gani?
Hapa kwa idadi wa machifu tuko waliozikwa hapa wako 21 machifu, lakini katika eneo hili walikuwa wakizikwa wake wa machifu na watoto wa machifu, wote walikuwa wakizikwa maeneo haya, na ndio maana kwa idadi jumla watu waliozikwa hapa mpaka tunavyoongea ni wako watu 116 ambao wamezikwa, na mtu wa mwisho kuzikwa katika eneo hili ni mwaka 2014 ambaye alikuwa ni Chifu Bagoere Baliele, alizikwa hapa mwaka 2014.
Kaburi hili kuna watu yani kwamba walikuwa wanatafuta kwamba kama mali, na kweli mali ya kwamba ilikuwa wakakuta ni mfupa ya mababu zetu ilikuwa imezikwa huko. Huku nyuma ya mgongo wangu kuna jengo ambalo linaonekana lile, ndio kuna makaburi mengi. Huyu Mheshimiwa Chenge amejengea juu makaburi matano kwenye jengo hilo la barafu. Mheshimiwa Rais, kama unatusikia yani kwamba wewe kama unavyosema kwamba unafika hapo unakutana na watemi machifu wa Kisukuma, yani kwamba hapa sasa, hapa ndio kwenye mzizi machifu Wasukuma wa Mwanza wakina Makongoro wamezikwa eneo hili kwenye mlima huu. Tunaomba Mheshimiwa Rais, naomba utusaidie kwa watu wababe kama hawa wanaovamia maeneo kama haya. Jambo hili naomba uliamue kwa sababu ni hatari zaidi.
Mimi naitwa Leonard Dionizi, ni Mnang'oma au Ntuji wa Rubambi. Sisi tuko hapa kuyatambua haya maeneo ya makaburi kwa sababu ya hali tatizo ambalo matajiri wanaendelea kuvamia huu mlima na kuendelea kujimilikisha baadhi ya rasilimali, na tunakuwa tuna wasiwasi kwamba baadhi ya vizazi, hata sisi vijana tumekuja kuyagundua hivi karibuni, kama sisi tukiondoka katika hii dunia, basi hili eneo lote litakuwa limepotea. Ndio maana tumeamua kuchukua hatua, kujikusanya na kuanza kujenga baadhi ya maeneo, tuweke alama muhimu ambazo zitawasaidia vizazi na vizazi vijavyo.
Angalizo, kwa sababu hili eneo ni nyeti sana, na lile eneo kwa sababu ni kweli lina babu zetu tangu ukoloni. Sasa watu wanalipenda, na huyu mtu mwenye anaomiliki kiwanda amemega sehemu kubwa na hataki kuiachia, na tunaomba serikali ingilie ili eneo liachiwe.
Ile eneo lina ukubwa gani?
Lina ukubwa, likiachiwa lote kama ni heka 6
Kasita tu.
linafika. Na kulikuwa kuna barabara, kulikuwa kuna barabara, amefunga barabara ya kuja humu mpaka sasa hivi.
Kule kuna kama eka moja.
Hata kama mtemi wa Wasukuma kama akifariki, mpaka kwamba uombe ruhusa, yaani hatuna njia ya kuja kuzika humu. Sasa tumeamua tunapitia njia ya majini, tunakuja kutengeneza makaburi haya, yaani kwamba tuendelee tutatafuta njia yoyote kuingia kwenye eneo hili.
Mamlaka ya mkoa wa Mwanza tunaomba ili eneo kwanza wafike kwanza washuhudie kinachoendelea hapa na makaburi washuhudie tunachokiendelea. Kama ni makosa watajua kwamba kama tumefanya makosa. Hatuna makosa, tunafanya jambo kabisa linalozingatia, kwa sababu hakuna kibali cha kuomba kujenga kaburi. Kila mtu ukoo unajikusanya, wanajenga makaburi ya wazazi wao. Sasa tunashangaa huyu bwana aliyovamia maeneo yetu na kafukia kaburi 5 kwenye jengo lile la barafu. Tunaomba hilo kiwanda, hilo jengo liondolewe, serikali isimame iangalie ile haki.
Kujali mila na desturi. Hivyo bodi wasipende kupaka kusukumwa, waje waangalie hii changamoto iliyopo katika maeneo haya ili tuweze kuwaondoa wazazi wetu, babu zetu ambao wamejengewa juu ya kiwanda. Sio siri, ni kitu ambacho kinasikitisha sana kwa mtu yoyote ambaye mwenye utu.
Lakini pia mlima huu ni wa ajabu. Mandhari ya mlima huu yamejaa miti ya asili. Abadani miti hii huwezi kuipata mahali popote. Lakini pia mlima huu unabebwa na kaburi la mtu mashuhuri sana katika jiji la Mwanza, akiwa amepewa jina la barabara. Huyu ni Chief Makongoro ambaye alikuwa chifu wa Mwanza. Sio yule Makongoro wa kule Butiama, la hasha, wala Ikizu ama Nyamuswa. Huyu ni Chief Makongoro aliyekuwa chifu wa Mwanza miaka mingi, kati ya mwaka 1700 hivi. Ajabu ni kwamba katika mlima huu utasikia milio ya ndege, utaona miti ya asili kabisa ambayo haipatikani mahali kokote. Ni mlima ambao Bodi ya Utalii Tanzania TTB inapaswa kuufanyia utalii kwa kuutangaza mlima huu. Ni eneo ambalo limehifadhiwa kwa unadhifu na ustadi, lakini ajabu bado kuna watu wanatamani kuvamia eneo hili japo nchi moja tu ya eneo hili. Ama kwa hakika serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa machifu Tanzania akipewa jina la Chifu Hangaya hayuko tayari kuona wazee hawa waliolala hapa wakinyanyaswa kwa kwenda kufukiwa juu ya majengo ya vitega uchumi. Mimi ni Mabere Makubi na hii ni Tanzania Habari.